Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Okay, Mr. Pimbi bwana, tukiachana na mambo yote ambayo yametokea hapa katikati bwana, kuna jambo jipya. Jambo la connection. Connection, connection. Ukienda Facebook unasikia connection. Ukienda Instagram connection. Katika pita pita zetu bwana, tumegundua bwana kuna connection ya dada yetu Lulu Diva. Sijui ukiwa kama msanii maarufu ambaye upo kwenye industry kwa muda mrefu, labda una lipi la kulizungumza?
Hivi umepoteza muda wako kuja kuniuliza vitu vya kipumbavu vya namna hiyo?
Wewe ni msanii.
Ah, si msanii, usiniulize vitu vya kipuuzi namna hiyo. Unaniuliza vitu vya kipuuzi, vitu viliokosa kichwa na miguu. Si ujinga ule. Lulu Diva kafanya vitu gani? Si upumbavu mtupu. Usio unafunga safari zako ndugu yangu, unawasha na gari yako, unapoteza mafuta yako, unakuja kuniuliza ujinga wa namna hii.
Maoni yako kama msanii,
Ah, ni ujinga huu, usiniulize mimi ujinga. Wenzio wanauza vidole nani Zimbabwe. Yeye anavitumia vidole vibaya, anauza, anachapa na video inasambaa mtaani. Anatumia vidole vibaya, wenzio vidole kidole kimoja tu ni bilionea. Upuzi gani ule bwana?
una lipi la kumwambia?
Sina chochote zaidi ya kumwambia ni mpumbavu. Ule ni ujinga wa kupindukia. Msanii mkubwa, msanii ujue ni kioo cha jamii. Sasa haya yeye anatumikaje kama kioo cha jamii? Yaani msanii mkubwa, afu yule ni mzazi ujue. Angefanya binti at least ambaye hajawahi kuwa hata na familia, at least unamuelewa, unaweza kusema foolish age. Lulu Diva ni mkubwa, age yake ni kubwa, tayari ana mtoto, anajua maisha ni nini. Kweli unaweza ukarekodi upumbavu wa namna ile? Ujinga namna ile unajirekodi na unasambaza. Tension gani unazozitafuta? Umaarufu gani unaotafuta? Inaniuma ujue mimi ni mzazi.
Hajasambaza yeye.
Hata kama hajasambaza yeye, unawezaje kuruhusu? Hata kama hujasambaza wewe, unaruhusu kujirekodi video za utupu? Video za utupu unawezaje kuanza kujirekodi? Ni upumbavu uliopindukia. Hujajifunza kwa watu waliotokea, wakina Ambaruti, wakina nani, wakina Nandi, waliotokea kote, hujifunzi. Hivi hawa mbona akili kama hawana? Wenzetu wanatumia kilevi gani? Yaani unaweza kujiuliza anatumia kilevi gani unakosa. Sasa haya, umeshaona ya Nandi alimtokea, yakaja akamtokea Ambaruti, wengi amewatokea. Wewe unajirekodi ili iweje? Ili iweje kikitokea kitu gani? Mimi na familia ujue. Nikiona ujinga kama ule, that's shame. Watu wetu sasa hivi watoto wetu wanaanza kutumia mitandao na wao wanakutana na ujinga kama ule. Lakini pia mimi namshangaa sana Mange Kimambi. Hivi huyu wallahi na kwa pia. Wallahi na hapa kwa shahada ya Mwenyezi Mungu. Na kwa pia haki ya Mungu mimi. Siku nikikutana na Mange Kimambi face to face, nife mimi afe yeye. Siku ukiona nimekutana na Mange Kimambi face to face, nife mimi afe yeye.
Nini kitatokea?
Ndio maana nimekwambia nife mimi au afe yeye. Na hawezi kusubutu hata kunizuru hata kwa dakika moja. Nitampiga kipigo ambacho hajawahi kukutana nacho katika maisha yake. Oya mwanangu, usinichukulie poa. Nakwambia siku nikikutana na Mange Kimambi nitampa kipigo ambacho hajawahi kukutana nacho hata siku moja.
Shida nini mpaka amfikie kwenye mabifu kutaka kumpiga mpigane? Shida nini?
Unafanyaje ujinga kama ule? Haya basi mwenzako kakosea. Wewe kwa nini unasambaza? Ikusaidia nini? Itakufikisha wapi? Kwa nini usimstiri mwenzio? Tena ni mwanamke mwenzie. Mange Kimambi.
Anataka app yake ifanye vizuri.
Hapo ifanye vizuri kwa kumdhalilisha mwenzio. Yaani hapo ifanye vizuri kwa kumfanya mwenzio vile. Dunia nzima inaona. Ana watoto kama wewe. Unamfanya mwenzio naye anadhalilika kiasi kile. Nimekwambia bro, I'll do everything in my life to face Mange Kimambi. Nitafanya chochote ninachokijua mimi kwa gharama yoyote ile. Nimface Mange Kimambi. Na nitamface. Na nitampata. Nitakachomfanya hutoamini katika maisha yako. Utakuja kuniambia Pimbi uliwahi kuongea. Wewe bro, nitamfanya kitu kibaya sana Mange Kimambi. Kwa nini anadhalilisha wanawake? Angekuwa mwanaume at least tungemuelewa. Mwanamke unadhalilisha wanawake wenzio, why? Unafaidika na nini? Haya, hiyo pesa unakula inakupeleka wapi?
Anaendelea.
Unaendelea nini? Hujui kama kesho kuna kufa? Utaenda kumwambia nini Mungu unavujisha picha za wenzio za utupu za wenzio? Mungu utaenda kumwambia nini?
Hebu Mr. Pimbi turudi hapa. Unahisi mpaka mtu anafikia situation ya kujirekodi video kama ya namna ile, kwa haraka haraka unahisi anakuwa yupo katika moment gani?
Ni ujinga. Kuna moment gani? Kwani sisi hatuna mahusiano? Hatuna mahusiano? Unajirekodi picha kwa faida ipi? Umfaidishe nani? Huyo bwana unayejirekodi naye, unayemtumia, hujui kwamba there is tomorrow anaweza kaa sawa kwako. And then mbona wanaona mifano tosha, yameshatokea kwa Mbaluti, yametokea kwa Nandi, yametokea kwa watu kibao. Kwa nini hao watu hawajifunzi? Yaani Lulu Diva, umekosa nini? Unapoteza utu wako kwa mwanaume ambaye haya leo huyo mwanaume kakuvujisha picha zako. Kamtumia huyo Mange Kimambi. Na huyo Mange Kimambi inawezekana anahonga watu. Mange Kimambi inawezekana anahonga watu, kutafuta watu, kuwavua watu utupu miili yao. Ase.
Mshauri kitu sasa dada yako Lulu Diva, unahisi thamani yake sasa ipo katika nafasi ipi kwa wakati huu?
Hana thamani, ni zero. Hana thamani, ni zero. Watu kama wale hawahitajiki katika nchi yetu. Nchi za wenzetu unachomwa moto, unapigwa mawe mpaka unakufa.
Warabuni huko
Unachomwa moto, unapigwa mawe mpaka unakufa. Oya, nikikutana na Lulu Diva, achana na Mange Kimambi. Lulu Diva nikikutana naye nitakachomfanya. Sababu ile ni style ya kudhalilisha wanawake wenzie. Anajidhalilisha yeye, anadhalilisha wanawake wenzie. Anamdhalilisha mwanaye ambaye kesho atakuja kukua. Akikaa shuleni wenzake wanamuonyesha picha za upuzi kama ule. Huyo binti yake atasoma katika mazingira gani? Huyo mtoto wake atasoma katika mazingira gani huko shuleni kwao? Utaenda kueleza nini familia yako? Utakuja kuwa na mume, Lulu Diva. Utakuja kuwa na mume wako. Mume ambaye wewe mwili wako umeusambaratisha ovyo katika jamii. Dunia nzima inaona mwili wako. Lulu Diva haupimi. Mbona wanawake wa kibongo wanakuwa kama hawana akili? I'm sorry for them who respect themselves. Kwa those who respect themselves. Nisameheni nyinyi mnaojiheshimu. I'm talking to those who do not respect themselves. Mbona mnajidhalilisha kiasi hichi? Mbona mnajiaibisha kiasi hiki? Ni nini? Unapata kitu gani mpaka I say tumalizie interview hii.
watu wanasema huenda labda ni video za kitambo, sio mpya.
Sio video za kitambo, video za kitambo sizingezagaa. Haya video za kitambo zinasubiri nini kusambaa hizi? Hivi unajua bongo wewe? Video za kitambo zinasubiri nini? Waziweke tu. Lulu Diva kweli? Una mtoto wewe hapo ulipo. Bado una machungu maskini ya Mungu, umetoka kumpoteza mamako sio muda mrefu. Haya mama yako unaenda kumwambia nini? Anajisikiaje mama yako kule alipo? Anaona binti yake mwili wako wewe unaurahisisha kirahisi rahisi. Ule ni mwili ambao anatakiwa kuona boyfriend wako. Anatakiwa kuona mume wako tu ndani. Sisi ambao hatutakiwi hata hatupaswi kuona hata mwili wako unatuletea ili iweje? Mwili wenyewe maskini ya Mungu, basi haya una shape nzuri. Mwili wenyewe umekaa kama matofali. Basi hata una shape nzuri, tufanyie vile basi una shape nzuri. Watu waanze mate aanze kuwadondoka. Mwili wenyewe shapeless. Wewe hujaona makalio yale yamekaa kama vile nani maturubali yanayopigwa na upepo. Makalio yale yamekaa kama maturubali yanayopigwa na upepo. Basi ufanye vile. Haya michirizi kila sehemu, michirizi. Mwili una machirizi chirizi. Bana tuishie hapa bana.
Bwana Mr. Pimbi tuishie hapa.
Tuishie hapa. Mimi mtanikasirisha, nitaanza kuongea vitu ambavyo hata havistahili kuongea katika jamii. Na mimi ni mtu ambaye najiheshimu na familia, lakini pia nawaheshimu Watanzania wenzangu. Tuishie hapa bro. Kama utakuwa na kitu cha msingi, tutazungumza, lakini this, let's end this.
Bwana Mr. Pimbi bwana, poa bwana. Siku mwema.